Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada hapa bado tuko Lamu na tuko katika mtaa wa Taif katika msikiti au jengo la msikiti na madrasa, ambao msikiti kama huu unaitwa Masjidul Muhajirin, na tuko hapo kwa ajili ya kuja kuungana na nyinyi watazamaji wapendwa na kuwahabarisha ya kwamba muelewe ya kwamba katika mtaa huu tuko na jengo hili la msikiti ambao umekuja kutia nuru katika mtaa kama huu. Tukisema hivi tunamaanisha kwamba hii ni sehemu ambayo haina msikiti, na mahali popote ikiwa hapajapatikana jengo la msikiti na madrasa, basi mara nyingi huwa kuna uhalifu mwingi, na haya tuyazungumzia kila siku. Kwa hivyo ndugu yetu Sheikh Faisal huyu akaonelea afadhali aitafute nuru kama hii aweze kuimulika katika mtaa kama huu. Lakini kama tunavyosema kila siku ya kwamba mambo kama haya kuyafanya huwa ni gharama, na mara nyingi watu huwa hawapendi yani kusaidia mambo kama haya. Ndipo maana tukiangalia hili jengo la msikiti na madrasa sasa hivi lina takriban miaka 2.5 na bado halijakamilika jengo kama hili. Ndipo maana tumekuja hapa kwa wito wa ndugu yetu Sheikh Faisal ili tuje tuwahabarishe nyinyi na muweze kuelewa kwa kuna kitu gani chaendelea cha kheri hapa, ili muungane na yeye na muweze kulikamilisha jengo kama hili. Angalia, ni neema iloe katika mtaa kama huu. Ukiangalia twaona ni majumba tu, lakini hakuna jengo la msikiti. Lakini ukifika hapa wakuta kuna nuru, kuna jengo ambalo kwamba ni nuru ambapo kwamba linamulika, lakini halijakamilika. Hivi sasa watu wanaswali hapa, lakini kitemporare, ambapo lau kama jengo kama hili limekamilika, basi bila shaka kutakuwa kuswaliwa vipindi vyote vya swala pamoja na swala ya Ijumaa. Na ikiwa jengo hili la juu limekamilika, halikadhalika kutapatikana nuru zaidi. Tusema ni nuru zaidi. Madrasa mi nasema ni bora zaidi kuliko msikiti, kwa sababu yule anayeingia msikitini ikiwa hajapita madrasa, basi huenda akafanya mambo kinyume na vile alivyotakiwa ayafanye ndani ya msikiti. Kwa hivyo ni jengo ambalo kwamba kuwapa elimu watoto wetu ili wajue wakiingia msikitini wafanye mambo gani, na pia ana azma asema ya kujenga kama kiboding hapa juu ili aweze kuwapokea wale wasichana ambao kwamba wanakuja hapa kutaka kusoma, basi waje hapa, watakuwa wakikaa hapa hapa, wakila hapa hapa, wakipata elimu hapa hapa, na yeye mwenyewe atakuja kuelezea zaidi kwa nini ameweza kufanya hivi, kwa nini ameweza kujenga msikiti hapa, kwa nini ameweza kujenga madrasa, kwa nini ameweza kutaka kujenga hiyo boarding. Kwa hivyo tuwaomba yeyote ambaye kwamba ataka kuchangia au ataka more information, tutaweka namba yake, mtawasiliana na yeye. Umuhimu ni sisi tutaka tuone baada, hata kama ni wiki moja ni wiki mbili, tuone jengo limekamilika. Asalamu alaykum.
Alhamdulillah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na nimefurahi sana kumpata ndugu yangu Abu Shuraim ambaye siku nyingi nakimtarajia, lakini yeye ndo Allah amemfikisha kusaidiana hili jengo liweze kukamilika. Hii ni taufiki Allah subhanahu wa ta'ala, na hili lote mlivyoliona ni tabaruku za watu nchi mbalimbali, miji mbalimbali, wanaume, wanawake, matajiri, maskini, ndo wamechangia ili paka ikafika hapa. Na mpaka sasa tunaendelea kidogo kidogo, kile tunachopata tunafanyia kazi. Na mimi nilisema hata kama mtu atakuitolea ujenge anipe funguo, pia mimi niko tayari. Si lazima kiwa mtu aona pengine kupoa toa pesa ni hivi, hata kama atatujengea umkamilike atupe funguo, pia tuko tayari. Lakini muhimu inshallah ni jengo likamilike, watoto wanasoma lakini kwa shida, na ni tahfidhi al-Quran. Hii inaitwa Madrasatul Istiqama litahfidhi al-Quran Lamu, Kenya. Sasa jana nahifadhi kitabu taabu, mafundi wanafanya kazi wao wanasoma, inakuwa taabu taabu, lakini inshallah kwa baraka za Abu Shuraim na wanawe ambao wamefika hapa, inshallah gulao liwe ni baraka na kufunguke inshallah, Allah tufungulie au kamilishe inshallah, sote tupate majumba kesho peponi inshallah. Mimi nimefurahi sana kwa ndugu zangu kuweza kufika hapa na Mungu atawajaza khairi inshallah. Amin.
Labda ufafanulie kuhusu hiyo boarding.
Na hii boarding pia ni tukiwa imewezekana, kuna wasichana na kuja kusoma kutoka Tanzania na ubidi wafanye kazi kwenye majumba alafu ndio waende wakasome, lakini tukaonelea sisi tukiwa Mungu atatuwezesha na kutuwafikia, wawe hatofanya kazi kwenye majumba, wawe ni kubaki hapa hapa tu na kupata elimu inshallah. Ndio maazimio yetu, Mwenyezi Mungu akituwafikia inshallah.
Basi ndugu zangu wapendwa, basi ndugu zangu, kama ulivyosikia ni kuwa madrasa hii pamoja na kuwa itakuwa ikielimisha elimu mbalimbali, lakini haswa itakuwa ikiwahifadhisha watoto wetu kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mara kwa mara huwa tutumiwa zile video za wasiokuwa sisi ambao wanajaribu kutaka kuibadilisha Qur'ani, na tukitumia video kama hizi, badala ya sisi kuzifuta, kuzidelete, sisi huwa twazidi kuzisambaza, na hili huwa lawafurahisha wale ambao waliweza kuichefua Qur'ani kupitia video kama hizo, maanake malengo yao wataka isambae ile Qur'ani vibaya. Kwa hivyo njia ya kuweza sisi kupigana na hawa ambao wanaokichefua kitabu cha Mwenyezi Mungu ni hii, kuhifadhisha watoto wetu Qur'ani. Kesho wakiona kitabu chochote ambacho kimeandikwa hiki ni kitabu cha Al-Qur'an Al-Karim, waseme la, hiki si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ni hiki ambacho kiko ndani ya kifua changu. Lakini ikiwa watoto wetu hawakuhifadhisha Qur'ani, basi bila shaka zile Qur'ani tunaosambaziana za urongo zilizotungwa na wasokuwa sisi ndizo watakazokuhifadhi watoto wetu. Na wanatumia mbinu mbalimbali. Angalia, wameona kwa watoto wetu tunaweza tukawaandikia watoto wa Kiislamu Qur'ani yani kinyume na vile ilivyo, na waweza wasihifadhi. Kumetoka mpaka nyimbo yani za Qur'ani, yani watu wako klabu wanaimba nyimbo na maneno yenyewe ni Qur'ani, haswa Qur'ani vile vile Qur'ani, la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu, na huku magita na nini, ushaona, ili tu hawa watoto wetu badala ya kuhifadhi Qur'ani yetu wahifadhi Qur'ani yao. Kwa hivyo tukisikia jengo lataka kukamilishwa kwa sababu ya watoto wetu kuhifadhishwa Qur'ani, kupewa tarbia, kuelimishwa, tafadhalini tuweni serious, la sivyo tutabaki vile vile kulalamika. Lamu watoto wameharibika, Malindi watoto wameharibika Kiislamu, Mombasa tutakuwa tunalalamika tu sisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.